Mmepata ushindi wa goli 1-0.
Ndio.
Ni furaha kiasi gani uko nayo baada ya alama tatu ambazo mnafikisha sasa jumla ya alama 21 kama sijakosea kwenye msimamo wa ligi kuu? Mnashika nafasi ya pili baada ya Azam sasa kuongoza ligi. Kwenu ninyi umepokeaje kwanza kama wewe kama shabiki?
Nikiwa kama mshabiki kwamba nimetoka nyumbani nikija kupambana kwamba kuona timu yangu inapata pointi tatu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kilichotuleta uwanjani tumefanikiwa, tumepata ushindi wa goli moja, lakini target yetu ni pointi tatu pia tumezipata. Performance haikuwa nzuri sana kama tulivyotarajia. Ukiangalia kwamba ukubwa wa Simba na timu tuliocheza nao, tulitegemea kila mwanachama, kila mshabiki, kila mpenzi wa Simba alitegemea kuja kuona Simba inashinda ushindi wa zaidi ya goli tatu na kuendelea. Lakini kwamba tuliocheza nao IHEFU nao ni timu ambayo imesajili wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hiyo kwamba swala la ushindi wa goli moja kwetu sisi ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwamba target ni pointi tatu na tumezipata. Kwamba performance haikuwa nzuri, na tukiingia katika swala la performance, kwa nini haikuwa nzuri, kuna mambo mengi sana ambayo naweza nikakwambia. Lakini kikubwa kwamba nipende kusema kwamba tumepata pointi tatu, haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu tofauti na tulivyotarajia, lakini kwamba nipende kusema kwamba tunashukuru.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa kiujumla wake, unadhani inaweza kuwa changamoto ni aina ya majeraha ambayo wachezaji wenu wanayapata kwa nyakati za hivi karibuni?
Majeraha ni sehemu moja ya sababu ya kukosa kuona timu yetu ikiperform katika mazingira ambayo mazuri. Pia adhabu kama iliyompata mchezaji wetu Clatous Chota Chama, kwamba pia nao ni chachu iliyochangia kwamba kukosa kumuona Chama ndani ya timu yetu inapelekea unakosa ladha ya mpira ndani ya Simba. Lakini pia nipende kusema kwamba tukizungumzia swala la majeraha, inaonyesha kabisa kwamba wachezaji wetu hawako katika ule ufiti ambao mchezaji anatakiwa awe nao. Unajua mchezaji mimi nadhani mimi na wewe leo mtangazaji tunapopewa viatu vyetu tukavaa, hata kama tunapumzi, lakini tukiguswa tunaweza tukalala hata miezi mitatu. Kwamba kwa nini? Kwamba inaonekana pengine hatuko fiti. Na ufiti unapatikana vipi? Kwamba tunapozungumzia kwamba tunakuwa na kocha wa viungo ambao ana train wachezaji. Nadhani Mgunda kazi yake ni kuhakikisha kwamba timu ina perform vizuri, inapata pointi tatu, inapata matokeo mazuri. Lakini ufiti wa mchezaji ni swala la kocha wa viungo. Tunaona kila siku kwamba kocha wa viungo anapokuwepo kwenye timu na anapowatrain wachezaji vizuri, nadhani kila mchezaji anakuwa fiti na majeraha ya mara kwa mara huwa yanapotea kwenye timu. Mimi napenda kusema kwamba ukosefu wa kocha wa viungo ndani ya timu yetu inapelekea kusababisha majeraha ya mara kwa mara kwa wachezaji wetu na kuwakosa kuwaona katika nyakati ambazo tunawahitaji. Mimi nina imani kwamba tangia aondoke kocha wa viungo Eden Zran mpaka hivi leo hajaja kocha bora wa viungo ambaye mimi naweza nikasema huyu kwamba ni kocha bora wa viungo. Kwamba mimi napenda kutoa agizo, sijui maono kwa viongozi wetu wa Simba kwamba ili swala la kocha wa viungo walifanyie kazi kwa haraka sana, kwa sababu tupo katika hatua ya group stage klabu bingwa. Ni mashindano makubwa sana, tunakutana na timu ambazo ziko bora kuliko sisi. Tusiende na performance hii ambayo tumeonyesha leo dhidi ya IHEFU, kwamba tunakwenda kukutana na timu zilizo bora, tunahitaji tuwe bora zaidi, tuwe bora katika sehemu zote, kwamba nakutana na watu ambao wako fiti asilimia 99, kwamba na sisi tunatakiwa tuwe fiti asilimia zote. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba kabla tujaangalia performance, kabla tujakosoa performance, kabla tujamlaumu Mgunda, tujamlaumu Matola, lakini kwanza tuhakikishe kwamba je, Mgunda yeye anapambania pointi tatu, huyu anayemwamini yuko fiti? Je, kama yuko fiti, ufiti wake unatengenezwa na nani? Kwamba mimi naamini kabisa kwamba kocha wa viungo tukiwa naye kwamba tunamrahisishia kazi hata kocha wetu mkuu. Kwamba mimi
Kwenye eneo hilo la kocha wa viungo, pengine labda bench, uongozi unatazamia na mazingira ya namna gani ambavyo wanaweza kuboresha benchi la ufundi, kwamba kama wataleta, kwa sababu bado kocha Mgunda ni kocha wa muda, kama wataleta kocha mkuu, manake waangalie nyongeza aina ya walimu ambao watakuwa wasaidizi wa yule mkuu ambaye anakuja naye. Hilo mnalionaje? Ama ni sehemu tu hiyo ndogo kwamba Mgunda anafaa basi walete tu kocha huyo, au waendelee kutafuta eneo hilo kwa ujumla wake?
Mimi napenda kusema kwamba Mgunda ni kocha mzuri kwa performance aliyoonyesha na matokeo tuliyopata kuanzia katika mashindano ya klabu bingwa ambayo tumeingia hatua ya makundi katika ligi, japokuwa kuna baadhi ya mechi tukupata pointi tatu, tukupata matokeo mazuri, lakini tumeonyesha uwezo na kocha kwamba unaona sehemu kama akikosa kuna sababu ambazo unashindwa kumlaumu kwa nini alikosa matokeo. Lakini napenda niseme kwamba tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ambayo tumeingia hatua ya makundi. Ni mashindano makubwa, ni mashindano muhimu, na kuna vilabu ambavyo vimeinvest kwa ukubwa sana.
Kwamba tunatakiwa tuende tukiwa kamilifu sana, japokuwa kama unavyoona katika timu yetu mpaka hivi sasa hivi tunavyozungumza kwamba tunashiriki NBC, tunashiriki mashindano ya klabu bingwa, lakini pia katika sajili yetu tulioifanya msimu huu bado haijawa bora kama tulivyotarajia, kwamba kama tumefanya sajili tumefanikiwa katika asilimia kama 40 au 30. Kwamba ukiangalia Dejan Jekovic ni sehemu alikuja kwamba akiwa ni mshambuliaji wetu, lakini mpaka hivi leo hatuko naye na nafasi yake inatakiwa ijazwe na mchezaji aliyo bora zaidi. Tulimsajili Nelson Okwa, lakini bado hajatupa kile wana Simba ambacho tunahitaji. Tunaye Vincent Angban, lakini pia sio mchezaji ambaye kila mwana Simba hivi leo kwamba ukimkosa Agbani kwamba kwa nini hakuwepo benchi, kwamba mtu analaumu kwamba hakutuonyesha, japokuwa aliandamwa na majeruhi, lakini mimi naamini bado kwamba ana chachu kubwa sana ya ushindani ya wachezaji ambao wako wanapata nafasi ndani ya Simba. Ukimzungumzia Mohamed Ouattara ambaye tumemsajili kuja kuwa sehemu ya chachu ya kumsaidia Enoch Enonga na Joash Ochieng, lakini bado hajaonyesha kwamba yeye kama amekuja kuleta ushindani ndani ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo nipende kusema kwamba viongozi wetu katika hatua tulioingia klabu bingwa Afrika, katika hatua ya makundi ambayo tupo, kwamba tunahitajika tufanye usahihisho wa wachezaji hususan wa kimataifa. Nikizungumzia swala la Mohamed Ouattara, hauwezi ukamsajili mchezaji wa kigeni ambaye mpaka sasa hivi una game karibia 8 au 9 hajacheza na hujaona madhara yake. Huwezi kuwa na Vincent Angban ambaye mpaka leo ana game nyingi sana ya kucheza ambayo bado hujaona madhara yake. Hauwezi kuwa unamkosa Dejan Jekovic mpaka hivi leo ambalo pengo lake liko wazi. Mimi nasema kwamba viongozi wanatakiwa wasimame na wawe makini, wahakikishe kwamba pengo la Dejan lizibwe, sio lizibwe tu limradi lizibwe, lizibwe na mtu ambaye fundi kweli kweli, ambaye akuja kumsaidia Moses Phiri, Agustino Okra, Clatous Chota Chama, Abibu Kiombo, Kibu Dennis, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda ambao ni washambuliaji wetu, wampate mtu ambaye ni mashine mashine kweli. Tukimzungumzia pengo la Nelson Okwa, mimi nasema kwamba sijajua kwamba anasumbuliwa na majeruhi au ni kiwango chake kinashindwa kuleta upinzani mbele ya wachezaji wanaoanza, lakini bado tunahitaji mchezaji ambaye tukiambia huyu ni professional, pro kutoka Nigeria, ambaye tunatakiwa kama akishindwa kuanza basi siishe mechi bila kuchezeshwa. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba tunahitajika kwamba nafasi za wachezaji ambao hatuwaoni kwenye kikosi chetu, viongozi yaani wafanye jitihada za haraka. Simba kwa mashindano tuliokuwa nayo, kwa hatua tuliokuwepo, hatuhitaji kumuona mchezaji akimaliza msimu akiwa benchi ambaye ni wa kimataifa. Na ndio maana napenda kusema hivi, wachezaji wote wa kimataifa kwamba Nelson Okwa, yule Mohamed Ouattara, Dejan Jekovic, Vincent Angban, hatuna muda wa kuwavumilia. Sisi kama mashabiki tunahitaji performance, kwamba ukija unakuta kwamba Simba ina wachezaji wa kimataifa, kwamba kama Onyango kaanza, kama Enoki kaanza, basi waliokuwa nje ambao ni mashine muda wote zianze. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba performance kama hizi za hali ya chini zinasababishwa na usajili zetu ambazo hazikuwa bora kwa asilimia zote. Mimi napenda kusema kwamba kitu kimoja, tunakwenda katika dirisha dogo, ziboreshwe, kwenye maboresho yafanywe. Mimi nadhani timu ni klabu kubwa sana, lakini pia napenda kusema kwamba tumeperform vizuri, tumepambana, tupo katika hatua makundi klabu bingwa, pia tumepambana vizuri kwenye ligi, yalopotea amepotea, lakini naamini kwamba ligi ni ngumu, yeyote atafungwa. Sisi tumefungwa, sisi tumesuluhu, lakini niseme kwamba asiyefungwa atafungwa, muda wake utafika, asiyesuluhu atasuluhu, muda wake utafika. Simba ni timu bora sana, nashukuru sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana na kila laheri.
Na asante sana. Wallah.